Hii ni exclusive interview na Steve Nyerere. By the way, umeona mengi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko naye hapa. Atatuambia kila kitu, kila yale baadhi ya maswali ambayo ulikuwa unajiuliza, by the way ukakosa nafasi ya TV na kuwakilisha hapa. Unafahamu kabisa kwamba Steve ni rafiki mzuri, rafiki mzuri mzuri na Madam Wema Sepetu. Brother, heshima yako kwanza.
Sasa mambo.
Fresh, uko poa?
Salama kabisa.
By the way, yametokea mengi kwenye mitandao na ndio tufanye sisi tuweze kufuata au kukutafuta ili tuweze kuzungumza na wewe. La kwanza tuanzie ni ile post ambayo ulimposti kuhusiana na Polepole. Kama ulimjibu, ile ilikuwaje kwanza?
Niliona kwamba ilivuma kwamba tunamkataa Wema hajafuata utaratibu, lakini sasa nikajiuliza wangapi ambao tukiambiwa wafuate utaratibu na wana hamu ya kurudi, si tutakesha? Utaratibu unakuja baada ya mtu kusummarize kusema kwamba niko tayari kufanyaje kurudi. Baada ya kutangaza kusema narudi, baada ya hapo atafuata utaratibu umeshani wa kurudi, kwa sababu tunao watu zaidi ya Wema ambao wametukosti katika chama ambao waliondoka, tena waliondoka kipindi kigumu sana, na wengine walikuwa viongozi wa nchi hii lakini wamerudi, lakini hatukujua huo utaratibu walishaufuata au hawakufuata, lakini tuliona tu wametangazwa kwamba wamefanyaje, wamerudi. Kwa hiyo nikasema kwamba na hakuna Mtanzania ambaye ajui kama Wema alizunguka nchi nzima, alihangaika kumtafutia kula au kusababisha tupate kula za kishindo kwa Mheshimiwa Rais wetu, makamu wake, pamoja na wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Sasa mtu wa vile anapowekewa vikwazo wakati alisha jasho lake kubwa sana alishadondoka, ametoka kwa ajili, mimi najua alitoka kwa ajili tu ya hasira na mambo madogo madogo haya, lakini amerudi nyumbani. Mtoto anapokwenda kutafuta maisha akayaona maisha magumu na kuna nyumba ya ukoo, sio dhambi kurudi kwenye nyumba yake ya ukoo ili ajipange tena. Umeshanielewa? Kama kujipanga tena kama atataka kutoka, lakini sio dhambi kurudi nyumbani kwao. Karudi nyumbani, wazazi wanatakiwa wampokee, tena wengine wanatakiwa wamkanye kwa vitu vidogo vidogo ambavyo alikuwa anavifanya huko nje ambavyo kwenye familia sasa ya Chama cha Mapinduzi tulikuwa hatuvipendi. Kwa hiyo akirudi nyumbani sasa tunamkanya, mwanangu, we umri wako wa kwenda huko ulikuwa bado. Umeshanielewa? Ulikuwa bado umri wako wa kwenda huko, ukifika utaenda tu. Kaa tu, sisi ndo wazazi wako. Sisi tumeyaona mengi, ndo lilikuwa linatakiwa lifanyike. Kwa hiyo nadhani kwamba lilikuwa kubwa ile ambalo lilikuwa linatakiwa kufanyika ni kumpongeza Wema kwa kurudi nyumbani.
Sawa, na wakati Wema anafanya yale maamuzi mlisha kukaa before?
Hatujawahi kuacha kukaa na Wema. Wema ni rafiki, ni dada, mimi naweza kusema ni ndugu. Kwa hiyo hatujawahi kuacha kukaa na Wema. Tusikae kwa tatizo gani?
Okay, kwa mliyazungumza akasema na narudi sasa hivi CCM.
Hapana, kuna wazee waliyazungumza. Sisi wengine ni vichochezi tu, moto ukolee, lakini kuna wazee waliyazungumza, kuna makaka zetu walikaa naye wakawazungumza, kaka zetu wakubwa tu, kaka zetu wakakaa naye wakazungumza naye, kuna maanko walizungumza naye. Si wengine tunakoleza tu ule moto ili wake vizuri, ili tupike lile pishi, ili pishi liive.